Dunia huadhimisha siku ya Umoja wa Mataifa kila Oktoba 24, ambapo hii leo ni siku ambayo watu na mataifa mbalimbali husherehekea siku hii ikiwa ni kukumbuka kuanzishwa kwake mwaka 1945 baada ya vita kuu ya pili ya dunia, yakiwa na lengo la kurejesha tena matumaini na imani katika kile ambacho ubinadamu unaweza kufanikiwa pindi jamii yote ya kimataifa itakapofanya kazi kama kitu kimoja na kwa mshikamano wa kimataifa. Ni mwaka wa 77 sasa ambapo amani, maendeleo, haki za binadamu na fursa kwa yote ni kati ya maadili yaliyowezesha mkataba wa Umoja wa Mataifa kudumu kwa miaka yote hii. Jijini Dar es Salaam, Balozi wa Indonesia nchini Tanzania, Triyogo Jatmiko, anazungumza katika maadhimisho hayo ambayo yamefanyika katika shule ya msingi Aga Khan jijini Dar es Salaam, akipongeza wanafunzi wa shule hiyo kwa jitihada zao za kujifunza masuala ya kisiasa, ushirikiano wa kikanda, kitaifa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi pamoja na kuleta amani.
UN model simulation, like the one that you are going to hold just now, reinforces what students learn in the classroom. In the classroom, you learn from your teachers. At conferences, through UN model simulation, you will learn also from each other. This simulation does not replace the classroom, but the simulation complements the classroom. You have to internalize what you learn in class and deliver the information through speeches, collaborating, and resolution. Through this simulation, you will get experience that will give you a full taste of many things. Among others, the complexity of international relations, the working of negotiation among diverse people and perspectives, the challenges of achieving consensus, and the patience required to win progress.
Amesema ni bendera moja tu inayotoa matumaini, ni ile yenye rangi ya bluu, akimaanisha Umoja wa Mataifa, ikilenga kuwa na ulimwengu bora wenye mahala salama pa kuishi. Wadau mbalimbali wameshiriki maadhimisho haya na kueleza namna Umoja wa Mataifa umekuwa na umuhimu hapa duniani.
My office, the UN Women Office, is the United Nations entity dedicated to gender equality and the empowerment of women. But here again, what does that mean? A lot of concepts, a lot of words. It means that we work with governments and civil society organizations, so LGO, schools, and other institutions, to design laws, policies, programs, and services that ensure that the standards are effectively implemented and truly benefit women and girls around the globe. We work to ensure that women and girls are given the same opportunities as boys and men in accessing school, economic empowerment, political and leadership position at all levels of society, may it be in agriculture, in health, or in peace and security. But gender equality is not only the agenda for women or girls. It concerns all of us as a society, and it's equally important in ensuring that men and boys also find their own pace and place in the society.
Tunasherekea ili wanafunzi wetu, jamii yetu ielewe kwamba lazima dunia wote, kila nchi, kila utamaduni tukae kwa ushirikiano, tupendane, tuwafundishe wanafunzi wetu jinsi ya kuishi na jamii na tuendeleze maisha yenye ustaarabu. Siku hii ya leo pia sisi Aga Khan Education Service Tanzania tunatoa maadili ya kuendeleza utamaduni wa kuangalia na kutunza, kuendeleza mazingira na utunzaji wa mazingira. Tumeshirikiana na Embassy ya Indonesia kufundishana utamaduni wetu na pia wametueleza jinsi wao wanafuatilia maadili yao. Tupo pia hapa shuleni, wametuletea viburudisho na ili tujifunze pia wanavyopika, vitu ambavyo wanaendeleza na umuhimu wa wanawake na kijinsia na nguvu ambazo wanatia kwenye jitihada za dunia.
Karibisha nchi karibu 20, mojawapo ikiwa Indonesia. Nchi hizo zimekaribishwa kuonyesha utamaduni zao na kuleta, na sisi kama Watanzania tumeweza kuonyesha utamaduni wetu. Indonesia wameweza kuonyesha michezo yao na vitu mbalimbali, Sisi kama Tanzania tumeweza kuonyesha shairi na tamaduni zetu mbalimbali. Kusambaza utamaduni unasaidia kwamba sisi tunaweza kushirikiana na nchi nyingine na nchi nyingine zinaweza jua tamaduni zetu za Kitanzania. Wakijua utamaduni wetu wa Kitanzania inaweza kusaidia sisi kwenye sekta mbalimbali kama vile utalii. Na pia Umoja wa Mataifa unagusa sekta mbalimbali za kijamii, ikiwepo umoja na usawa wa kijinsia. Leo tumeweza kumleta ubalozi wa UN Women na kuongelea umuhimu wa mwanamke kuwa na usawa kwenye jamii. Kwa kuwa ukimnyanyua mwanamke, unanyanyua jamii nzima.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.